You have a seat. It is a wonderful place. God bless you. Naweza kuigusa hii kidogo. Hallelujah. Salimia jirani kwa niaba yangu, mwambie wewe ni mtu wa baraka. Mwambie wewe umebarikiwa sana. Mwambie umebarikiwa sana. Mwambie umebarikiwa sana. Mwambie umebarikiwa sana. Mwambie umebarikiwa sana.
Umebarikiwa zaidi.
Mwambie umebarikiwa sana.
Amen.
Amen. God is wonderful na ametusaidia. Si ni kweli?
Hallelujah.
Najua kwamba mnanijua kwa majina, na kama umesahau, huyu mzee anaitwa Paul Dukon. Vijana wamenichanua hapa kidogo, kwa hivyo nitakuwa nafanya practice nyakati za usiku kama sionekani, kama niko demo, ili nikipatikana miongoni mwao ninakaa kama wao. Sinakuwa baraka.
Amen.
Amen. So ni furaha kuwa hapa, ni kitu cha kujivunia kuona ya kwamba tunajitokeza haswa kuja kumtafuta Mungu. Haujapoteza, umekuja kujaza podo lako, kujaza sehemu yako ili ufike mahali ambapo Mungu anapenda wewe uweze kufika. Amen.
Amen.
Mtafutaji achoke, na ukiona aendelee kutafuta, basi huenda ikawa amepata kile ambacho alikuwa anakitafuta. Amen. May God bless you because of availing yourself. Najua kwamba mmezidi wale ambao hawajakuja siku ya leo. Kwa hivyo hao siwapongezi, hao kidogo ninawakosoa, lakini wewe ambao umefika, wewe ni mtu ambaye ni tofauti, kwa sababu Bwana anaenda kukuhudumia.
Amen.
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 Nimesikia mwelekezi wa ibada hii ya ufufuo ameomba sana muda, na muda ni kitu kizuri. Amen.
Amen.
Mzuri kuzingatia muda, sababu kuna baraka. We are so busy hapa Nairobi. Kama ingekuwa ushago tungeendelea endelea hata saa 2 tukitoka. Sioni kama kuna tatizo. Halo.
Amen.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu, nitaenda kwa ufupi mno. Nilikuwa napenda kubadilishiwa lugha, lakini kwa sababu ya muda ambao umeyoyoma, ningelipenda nizingatie lugha moja na ingine ikikuja mimi naiswaga naileta na inakuwa kitu cha kupendeza. Sema amen.
Amen.
Luka Mtakatifu 5, Luka Mtakatifu 5, Luke chapter number 5, mstari wa kwanza unasema hivi: Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mukashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa Utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Jina la Bwana litukuzwe sana. Maandiko hayo yanatudokezea huduma ya Yesu, chanzo na vile alivyotembea hapa duniani. Na kuna jambo alilolifanya, na mara kwa mara tunamuona Yesu akiwa kando ya ziwa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na hapa tunamuona akitekeleza wajibu wa kuhubiri Injili. Alikuwa anawaambia watu maneno ya Mungu na watu walikuwa wanamsikiza. Na Biblia inatuonyesha kwamba mkutano ulikuwa mkubwa sana, na kwa sababu ya kusongwa na mkutano, Biblia inasema ya kwamba akaazima chombo kimoja chake Petro wala Simoni, akawa katika kile chombo ameketi akifundisha makutano. Na Biblia inasema kwamba alipomaliza kufundisha wala kuhubiri alikokuwa anawahubiria, haijulikani kipi alichokuwa anawafahamisha. Amen. Lakini kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anazungumza. Ndiposa maandiko yanasema kwamba maneno yote aliyoyanena hamna vitabu chini ya mbingu ambavyo vinaweza kumudu yale ambayo Yesu alitenda na kuyazungumza. Jina la Bwana litukuzwe sana. Naenda kwa haraka kwa sababu ni revival.
Amen.
Revival inakuwa hivi. Yeah? Unajua kwa uimbaji tunaimba hapa na pale, songa mbele, nyuma, rudi, zunguka. Lakini ikifika neno tunaepuka. We need to listen to the word of God.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba baada ya kuwahudumia kukawa na kikundi kingine ambacho kilimlazimu vile vile kuwahudumia. Kwa sababu ni watu ambao walikuwa na jambo ndani ya mioyo yao. Ni watu ambao walikuwa wamefanya kazi usiku kucha, kitega uchumi chao, lakini hamna lolote walichokipokea. Walitoka mikono mitupu. Ni watu ambao matumaini yao hayakuwepo. Ni watu ambao fikira zao zilikuwa zimechanganyikiwa. Kwa sababu Biblia inatunakilia kwamba walikuwa wanaosha nyavu zao, ready to go back home. Am I getting someone's attention? Napenda kuzungumza jambo hili, launching to the deep. Launching to the deep. Kwa Kiswahili unaposoma mstari wake ni wa 4, inasema hivi, kushusha mstari wa 4. Kuzama, kusonga hadi kilindini. Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini. Tweka mpaka kilindini. Launch to the deep. Tweka mpaka kilindini. Kumaanisha mahali walipokuwa palikuwa sio kilindini. It was a shallow place ambapo hawangeliweza kupata kile ambacho walikuwa wamekosa wala kile ambacho walikuwa wanatamani wawe nacho. Am I getting someone's attention?
Amen.
It is about going beyond where you are. Ni kwenda zaidi ya mahali ulipo. Most of us are in the shallow. Wengi wetu wapo mahali ambapo ni sio parefu sana. Wapo lakini sio parefu sana. So it is about going beyond where you are or becoming more than the way you are. Kuwa zaidi ya vile ambavyo wewe unajulikana na unajijua. Am I communicating to someone?
Amen.
Or it is about acquiring more than you have. Yani kupata zaidi ya vile ulivyo navyo.
Yeah.
I want you to look at the mirror of the word of God. Napenda ujitazame katika kioo cha neno la Bwana.
Amen.
Mahali ulipo, are you in the shallow place? Upo mahali ambapo sio pamezama zaidi. Someone is getting me.
Amen.
Naona mtu ananiangalia. So one of the problems of the believers is being satisfied with where they are and whatever they have. Kitu kimoja ambacho kinahusiana na waumini ya kwamba wametosheleka na jinsi walivyo na vile walivyo.
For more. Hamna nafasi ya zaidi kwa sababu umeshafika tayari. May God help us. So wakati ambapo unatoka katika mahali ambapo sio parefu sana na unasonga kilindini, kuna mambo ambayo yatadhihirika maishani mwako. Kuna kuongezeka ambako kutaonekana maishani mwako. Kuna kupata ambako utapata katika maisha yako. Because every depth comes with a certain experience. Kila mahali ambapo kuna kina chake, kina ni mahali ambapo ni parefu. Kila kina kuna vile ambavyo husababisha. The deeper you go, things change. Mimi nilikuwa mwana jiografia, wanasema the higher you go, the cooler it becomes. Asante, kumbe geographist class, sijui kama siku hizi wanafundisha katika masomo ya shuleni. Huko tulitoka zamani, lakini usiniulize ni mwaka upi, unaweza kushangaa na mimi. Bwana na anisaidie uelewe jambo hili ya kwamba kila kina uendacho there is an experience. Kila kina unachoenda kuna mambo ambayo yanakufanyikia. You never remain the way you are. Hautasalia vile ulivyo. Yesu akawa katika chombo, lakini hakuwa ameenda mpaka kilindini. Alipomalizia kuwahudumia, akawaambia sasa ni muda wa kwenda mahali ambapo kile ambacho mmetafuta usiku mzima kipo, na kipo katika kilindini. Sikiza mpendwa, kile ambacho wewe unatafuta kiko katika kilindini. Wakati ambapo wewe unaenda mpaka kilindini, hapo ndipo ambapo utakutana, hapo ndipo ambapo utapata, hapo ndipo ambapo utapokea. Unajua tamaa inaua watu na ilimuua fisi. Wanasema hivyo sana, lakini mimi sijawahi kukutana na fisi mwenye amekufa, lakini labda wahenga waliona wakisema hivyo. Unajua tunatamani but we don't want to do it. Wacha nitafika hapo, Bwana na anisaidie. It is only those who go beyond where they are will discover things that others have never discovered. Ni wale tu ambao watakwenda zaidi ya vile walivyo na jinsi walivyo, hao ndio ambao watagundua yale ambayo wengine hawajawahi kuyagundua. So there is something beyond where you are. Kuna kitu zaidi ya vile ambavyo ulivyo na mahali ulipo na kile ulicho nacho. Are you getting me, church? Paul anasema katika maneno yake, anasema sasa najua kudhiliwa, najua kuwa uchi, najua kulala nje. Alipitia akaona kumbe kuna kuanga namna hii, I know. Kwa hivyo alienda zaidi, kwa sababu alivumilia, akastahimili mateso, dhihaka na mambo, akasema najua vile mtu huishi anapokutana na hali kama hii. Kwa hivyo mimi nimetosheleka. Are you getting me, church? So there is something about God that we don't know. Kuna kitu kinachohusiana na Mungu, kuhusu Mungu, ambacho hatukijui. Hatukijui. Hata Petro wakati ambapo aliambiwa sasa songesha chombo kiende kilindini, hakuwa anajua matokeo ya kile ambacho alikuwa ametii. Sometimes when we obey the word of God, we never see the impact of the word. Unapochukua hatua ambayo unachukua, kuna kitu ambacho huwa kinafanyika. Am I getting the attention of someone today? Mpigie Yesu makofi mazuri. So kuna kitu zaidi ya vile ambavyo Mungu alivyo. Kwa hatuelewi Mungu vile anavyofanya, vile atakavyojitokeza, kwa sababu the ways of God are unknown to us. The will of God has been revealed to us. Njia za Mungu za kufanya mambo hazijadhihirishwa kwetu, lakini mapenzi ya Mungu tayari yameshafahamishwa kwetu.
Am I communicating to someone?
Amen.
So it was not a coincidence or an accident. Kukutana kwa Petro na wengine akina Yohana wana wa Zebedayo wakiwa, haikuwa ajali wala jambo tu ambalo ni sadfa. It was a moment of encounter. Ulikuwa wakati wa kukutana na Mungu.
Amen. Hallelujah.
It was a moment of an encounter. So God created a moment. Mungu hutengeneza nafasi, hutengeneza wakati. Halo, wakati wa kukutana na mtu kwa namna na kwa njia.
Yes.
Hawakujua asubuhi ilipopambazuka ya kwamba Yesu atakuja mahali pale. So God creates moments of encounter in our life.
Hallelujah.
Am I speaking to someone today?
Amen.
May God help us. Listen to me, church. When I was preparing this sermon, something came into my spirit. It was God's way of introducing himself. Ilikuwa njia ya Mungu kujitambulisha kwa Petro na wenzake. Hello?
Yes.
He helped them. Ha? Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. It was God's formula of arresting. So God has a formula of arresting us. Kuna namna Mungu hutukamata. He puts us in a certain chain. Anatuweka katika gereza fulani. Unaona amekaa katika chombo, hawa jamaa hawataondoka. Anawaketisha hapa. Unaona anakamata samaki. Unajua majira ya usiku ndio mzuri ya kuvua samaki. Anazuia, anaambia samaki, sasa mimi mfalme nipo hapa na ni lazima nikamate mioyo ya hawa watu kwanza.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Am I speaking to someone?
Yes.
So there is a way that God arrests us. And one way that God uses to arrest us, njia moja ambayo Mungu hutumia kutukamata ni taabu, shida.
Shida.
Eh?
Ni kweli. Kama
Anajua hapo ndio atakukamatia.
na atakupatia.
Hata wengi tuliokoa kwa sababu ya shida.
Amen. Ni kweli.
So it is the arresting place that God uses. So hawa jamaa wako na shida, hamna kitu cha kula, hamna kitu cha kuuza.
Nyumbani unangojewa.
They were arrested. They were arrested. They were arrested.
Amen.
That don't mean that God manipulates us. Sio kwamba Mungu hututumia visivyo wakati shida inakuja, lakini ni opportunity ya Mungu to show up.
Kuonekana.
Ni nafasi ya Mungu kuonekana yeye ni Mungu. Haleluya. Alijua hali ya hawa wavuvi, na ndiposa akamwambia sasa. Hakuwa ameelezwa hapo awali, lakini Petro anakuja kueleza baadaye. Bwana mkubwa, wewe hauelewi mambo ambayo vile tumepitia, haujui changamoto ambayo tumepitia. Usiku mzima hatujapata chochote. Yesu akakwambia usijali. Wewe usijali. Wewe fanya vile ambavyo nimekuambia, wewe songa tu, enda ukavue.
Tuende huko.
Anasema kwa neno lako. So akajiondoa pale, akasema ikifail nitakuambia tu, nilikuwa nimekuambia tu. Sisi tulijaribu lakini haikuwezekana. Nazungumza juu ya kwenda kilindini, kusonga hadi kilindini. Am I communicating to someone? Unajipata tu ya kwamba wewe uko mahali ulipo, you are maintaining in the same place, no growth, hauna maendeleo, hauna kukwea, uko pale pale, hamuna chochote kinachobadilika kwako. Tukija baada ya miaka 5, wewe ndio yule yule. Wewe sio Yesu. Yesu ndio jana, leo na milele. So we keep on changing. We are being transformed to his likeness. Tunabadilishwa toka utukufu hadi utukufu mwingine. Lakini ni kauli mbiu, ni uamuzi wa moyo wa kusema kwamba sitaki kubakia jinsi nilivyo. So it has to come from your heart. Am I speaking to someone? It has to come from your heart.
Moyo.
With the anger, matamanio. So launching deeper calls for anger and thirst. Matamanio ndani ya moyo wako, unatamani, unatamani, yani unakuwa na msukumo huo. Ni kwa nini watu wengi hawaneni kwa lugha? Kwa sababu hawatamani, they don't care. Nitaongea tu kidogo. Unajua Wakristo siku hizi sasa tumeenda ile inaitwa digital. Ha? Tutaki mambo ya kelele, tunataka tu tuombe polepole. Unajua hata Mungu anasikia. So wako na sababu za kubandika. Unajua hata Mungu hata ukiomba tu polepole si Mungu anasikia. Kanisa la kwanza alipo hivyo lilifuruga maeneo mpaka walipokuwa wanaonekana, anasema watu waliobendua maeneo ndio hawa. The people who have turned the world upside down, they are in this city. Hawakuja tu wakakaa mahali wakaanza tu hivi, hapana, walikuwa wanaomba mpaka wakati mwingine wakaomba mahali walipokuwa wapo pakatikizika. Church, a time has come we arise from where we are. Tuinuke toka mahali tulipo, because there is still room to do more.
Amen.
Kuna nafasi ya kufanyika zaidi, mpendwa. You are not limited. Wewe hauna mipaka. You can go beyond. Tumewasikia wahubiri waliotutangulia, waumini waliotutangulia. Kuna mambo yaliyonakiliwa kuwahusu. Hawakuanza hivi hivi. There was a starting point. Wakaenda mpaka kilindini, wakaanza kuonekana. If you want to manifest in the ministry that God has given you, ni lazima uzame kilindini.
Amen.
Na tunalazimisha Mungu fanya, Mungu fanya, Mungu fanya. We force. Mungu fanya. Lakini wewe, are you ready for it? Have you gone to the deep? Je, umezama ndani zaidi? God help us. The church of the last days, kanisa la siku za mwisho ndilo hili. Maombi kidogo, neno kidogo, you become powerless. Hata kapepo kadogo tu kanatukiza. Kapepo kadogo tu kanakutika. Kadogo tu, because you are powerless. You are not well armed. Haujajihami ipasavyo. Hauna nguvu. Maombi sio kitu kwako. Neno sio kitu kwako. Lakini unasema mimi ni mtu wa kanisa, najua kuimba, naimba vizuri. Lakini unapata umekaukiwa. You have to do something. Ni lazima ufanye jambo. Ni lazima ufanye jambo. Mungu amekuleta hapa kukuhamasisha, kuamsha roho yako ya kwamba ni wakati wa kwenda mpaka kilindini.
Amen.
Listen to me, church, a time has come for us tuweze kuzama mpaka kilindini.
Amen.
Yesu akaachilia neno, na alipoliachilia lile neno, lile neno likasababisha. You only need the word of God to obey whatever God has said in his word. Ukitii neno la Bwana, you will see the manifestation of God.
Hallelujah.
Kwa sababu Mungu anadumu katika neno lake, haendi nje ya neno lake. Lile lililoandikwa kumuhusu ndivyo litakavyokuwa.
Amen.
Wenye ukoma wana, unaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili hiyo 7 kuanzia mstari wake ni wa 4, Biblia inasema namna gani? Kulikuwa na neno ambalo lilikuwa limeachiliwa na nabii, alikuwa amezungumza neno. Hello.
Amen.
You only need the word.
Hallelujah.
Unahitaji neno.
Amen.
It takes faith to risk for greater things. Imani. Jamaa wakasema kwamba sasa tunafanya nini hapa? Hata tukikaa hapa tutakufa. Tukiingia mjini kuna njaa, tutakufa.
Lakini kuna vyakula.
Si twende tu kwa Washami huko, kwa sababu huko kuna mazuri, kuna mazuri. Wakituhifadhi sawa. Tukikufa tukufe tu.
Hivyo kwa chakula.
That is the faith. Ya kwamba unainuka na kusema kwamba me I'll pray.
Amen.
Nitaomba mpaka Nitamtumikia Mungu mpaka Mungu mwenyewe ajidhihirishe pale. Uamuzi huo ni uamuzi wa busara kwa mtu anayetaka kwenda zaidi, kwa mtu anayetaka kutimiliza zaidi, kwa mtu anayetaka kuinuka hadi kiwango kingine. Lakini we are in the shallow waters. Nataka tu tucheze hapa katika maji ambayo sio mengi sana, hatutaki kwenda zaidi. Tuguzeguze kidogo tu, mradi tu Mungu ameona tumekuja church. Mungu ameona nimekuja church, hiyo iko sawa. Sasa maombi umeachia wengine, neno umeachia wengine, huduma umeachia wengine, kutoa umeachia wengine. Wewe tu ni mshirika, unakujanga tu mahali pale. Do you expect the visitation of God in a greater way? Utatarajia mtembeleo wa Mungu kwa njia kuu?
Njia gani?
Wewe utakuwa unaona Mungu kidogo tu, labda kidole yake, hata sio kidole, hata sio labda unywele kidogo. Am I communicating to someone? It is time to go to the deep.
Amen. Amen. Oh, Jehovah.
It is time to go to the deep. Tukikutana katika mkutano wa namna hii, tunapoanza kuomba, listen to me, mambo yanaanza kufanyika katika ulimwengu wa kiroho. Tunazama mpaka kiongozi wa ibada, tulieni, tunasema bado hatujaingia na hatujafikia mahali ambapo the problem tunaguzaguza, and that's why hata nguvu za Mungu hatuelewi zikikuja.
Amen.
Hatujui vile ambavyo zinakuja. Hatujui. We have never experienced God. Uliza watu ambao wamewahi ku experience God. Anajua tu Mungu amekuja saa, anasikia. Kuna vile ambavyo mtu anasikia, anajua hapa kuna presence. Akiingia mahali, mtu ambaye anatembea akiingia mahali, naona hapa hii ni kavu. Hapa tu. Akiingia tu mahali anajua, mahali kuna moto anajua hapa kuna moto.
Yes.
Hapa hapa. Am I communicating to someone?
Amen.
Naona majority of us are young people. The upcoming preachers and ministers of the gospel. Ni watu ambao wanakuja. You need to understand this. It is not about the shallow, but the deep.
Amen.
Go for the deep. Ukienda ufikie kilindini, kuna mambo ambayo yako zaidi. Am I communicating to someone?
Yes.
I'm about to finish. The deep, going to the deep is beyond your ability. Kwenda mpaka kilindini inazidi uwezo wako. Kwenda mpaka kilindini, it is beyond your imagination. Vile ambavyo unawaza. It is beyond your understanding. Ufahamu wako mwenyewe. It is beyond that. It is beyond that. Wakati ambapo unaenda kilindini, it is beyond your expectation. Matarajio yako inapita. Hivyo ndivyo ambavyo kitabu cha Waefeso hiyo 3:20 inavyosema ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kufanya zaidi ya yote uyaombayo, uyawazayo na uyatakayo.
Yes.
That is the God that we serve. Today make a decision that you do more. Fanya uamuzi siku ya leo. Ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa mzee, fanya uamuzi siku ya leo ya kwamba for me nitaenda kilindini, kwa sababu kilindini ndiko kunako mambo yaliyo tofauti. You want to see a difference in whatever you are doing, zama zaidi, fuatilia zaidi, fanya research zaidi, omba zaidi.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes.
Wengine wetu hatukuwa tunajua mambo ya kuongea kwa ndimi, ilikuwa inatujita tu, lakini tulitamani zikakuja tu, unajaribu kufunga mdomo na unasikia tu maneno inatoka, unashindwa, anasema imekuja, tuendelee. So you can do more. Remember you are not yet there. Wacha hiyo stick in your mind. You are not yet there. Paul alipoonekana kwa Wafilipi amefika, akasema bado sijafika, bado nasonga mbele, bado nasonga mbele.
Amen.
Pia na wewe haujafika, songa mbele. Napenda uambie jirani yako haujafika bado.
Hujafika bado.
Tengeza nafasi.
Hallelujah.
Ya zaidi. Through the power of God, you can launch to the deep and get what you have been looking for for a long time. Nazungumzia mtu ambaye ametafuta kwa muda, ametamani iwe ibadilike. Ni kilindini ndiko kuko, ni kilindini ndiko kunapatikana, not in the shallow waters. Naomba tusimame. Nipo na dakika chache. Dakika hizi 10 ni dakika za maombezi.
Hallelujah, Jehovah Lord.
Napenda ujitazame wewe ukiwa mtoto.